Katika makazi ambayo tunaishi, kuna aina mbalimbali za wanyama ambao tunawafuga kutokana na malengo mbalimbali. Wapo wanyama ambao tunawafuga kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi katika makazi yetu, lakini wapo wanyama ambao tunawafuga kwa ajili ya kitoweo. Wakati mwingine wanyama hawa wanaweza kutumiwa na Mwenyezi Mungu kutufikishia ujumbe fulani wa siri bila sisi wenyewe kujua. Miongoni mwa viumbe ambao katika imani mbalimbali wanaaminiwa kumfikishia mwanadamu jumbe mbalimbali katika maisha yake bila yeye mwenyewe kujua ni jogoo. Jogoo ni miongoni mwa viumbe ambao wanaweza kumpa mwanadamu ujumbe wa siri kwa namna mbalimbali. Namna mojawapo ni anapowika. Kila jogoo anapowika huwa kuna ujumbe ambao anautoa kwa mwanadamu. Ndani ya video hii nitakwenda kukwambia maana mbalimbali ambazo huashiriwa na jogoo kila anapowika, na ninaamini utakapotazama video hii mpaka mwisho hautachukulia poa utakaposikia jogoo anawika karibu yako. Kama nawe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni maana mbalimbali ambazo jogoo huwa anamaanisha katika maisha ya mwanadamu kila anapowika. Namba 1, jogoo anapowika karibu yako anakufikishia ujumbe wa uamsho wa kiroho. Miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa kuvijua na kuviweka akilini, wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaweza kutumia viumbe wake kwa ajili ya kuwafikishia jumbe mbalimbali wanadamu. Moja kati ya ujumbe ambao jogoo anaweza kumfikishia mwanadamu ni uamsho wa kiroho. Unapokuwa umekaa katika sehemu yoyote, ukisikia jogoo anawika, tafsiri yake ni kuwa unatakiwa uamke kiroho, kwani katika hali ya kawaida jogoo wana kawaida ya kuwika alfajiri, ambapo giza huenda kutengana na nuru. Giza linapotoweka, nuru hutawala katika uso wa dunia, na huo ni wakati ambao jogoo huwa anaweza kuwika. Hata katika maisha yako inawezekana ndani yako umetawaliwa na giza. Jogoo anapowika anakukumbusha ni wazi ukaiondoa giza ambayo ipo ndani yako na ukaamka kiroho, ukatawaliwa na nuru ndani yako. Namba 2, jogoo anapowika wakati unapokuwa umemaliza kufanya ibada ni ishara ya maombi yako kukubaliwa. Imani nyingi zinazopatikana maeneo mbalimbali ya ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe zinaamini kuwa jogoo huwa hawiki kwa bahati mbaya katika maisha ya mwanadamu. Jogoo anapowika anakuwa anamaanisha ujumbe fulani ambao umejificha katika maisha ya mwanadamu, na moja kati ya ujumbe ambao jogoo anakuwa anakupa ni pale ambapo unakuwa unafanya ibada. Wakati mwanadamu anapokuwa anafanya ibada, jogoo akamsogelea na kisha akawika, na wakati mwingine anaweza kuwika kwa kujirudia. Endapo jogoo atawika karibu yako katika mazingira haya, ujue anaashiria kuwa maombi ambayo unayafanya yamekubalika kwa Mwenyezi Mungu. Namba 3, kila jogoo anapowika anakukumbusha kujitakasa kwa sababu unahitaji kuishi katika mwangaza. Miongoni mwa mambo ambayo mimi na wewe lazima tuyakubali na kuyaweka akilini, zipo nyakati ambazo mwanadamu anapofanya matendo machafu, maisha yake ya kiroho huwa yanatawaliwa na giza, anakuwa ni kama mtu wa gizani. Unapokuwa katika wakati ambao maisha yako yametawaliwa na maovu, alafu kila unapokaa unamsikia jogoo akiwika, jogoo anakuwa anakukumbusha wito wa kutubu dhambi zako, kuanza maisha safi ili nuru itawale ndani yako, kwa sababu unaishi maisha yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Namba 4, kila jogoo anapowika karibu yako anakupa ujumbe kuwa ulinzi wa Mwenyezi Mungu umekufikia. Miongoni mwa mambo ambayo yanaaminiwa na imani mbalimbali ambazo zipo pande mbalimbali za hii dunia ni kuwa nguvu za giza huwa zinatawanyika pale jogoo anapowika. Nguvu za giza haziwezi kuendelea kutawala katika sehemu ambapo jogoo anawika, na ndiyo maana pindi jogoo anapowika Jogoo anakuwa anakupa ujumbe kuwa kwa sasa ulinzi wa Mwenyezi Mungu upo juu yako, nguvu za giza hazipo tena katika eneo hilo. Ni wakati ambao unatakiwa kuendelea kujitakasa na kufanya maombi ili ulinzi wa Mwenyezi Mungu uendelee kubaki katika maisha yako. Namba 5, jogoo anapowika ni ishara ya kuangaza kwa nyota yako. Jogoo anapowika alafu ndani yako ukajisikia hali fulani ya kusisimka, wakati mwingine inawezekana nyota yako ilikuwa imechafuka, ama nyota yako ilikuwa imefifia, ama nyota yako ilikuwa imeibiwa ama kuchafuliwa na watu wabaya. Lakini pindi jogoo anapowika karibu yako alafu ndani yako ukahisi kuna hali ya kusisimka ambayo hauelewi inatokana na nini, hii ni ishara kuwa mambo yako yanakwenda kufunguka, kwa sababu nyota yako inakwenda kuangaza kama ilivyokuwa zamani. Namba 6, kila jogoo anapowika anakupa wito wa kuamka na kuendelea kutimiza malengo ambayo umejiwekea. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, jogoo ana kawaida ya kuwika asubuhi na mapema. Jogoo anapowika, hata kama upo kitandani, anakuwa ni kama anakupa wito wa kuamka, anakukumbusha kuhusu malengo yako. Na ndiyo maana hata katika zama za zamani, wakati saa bado hazijagunduliwa, watu walimtumia jogoo kama kiumbe ambaye anaweza kuwakumbusha asubuhi inapofika, ili watambue kuwa muda wa kuamka umefika. Hivyo kila unaposikia jogoo akiwika, ujumbe mojawapo ambao jogoo anakupa ni kuwa ni wakati ambao unatakiwa kuamka na kuanza kutenda kwa ajili ya kwenda kutimiza malengo ambayo umejiwekea. Usiendelee kuchelewa, kwa sababu kadri unavyoendelea kuchelewa ndivyo unavyoweka ugumu katika kutimiza malengo ambayo unatamani yatimie kwenye maisha yako. Namba 7, kila jogoo anapowika unapewa onyo dhidi ya uvivu ambao unauendekeza kwenye maisha yako. Wakati wa asubuhi ni wakati ambao asilimia kubwa ya binadamu wavivu hawapendi kuviacha vitanda vyao, na binadamu wachapakazi ni muda ambao hupenda kuviacha vitanda vyao na kwenda kufanya shughuli kwa ajili ya kwenda kutimiza malengo ambayo wamejiwekea. Endapo jogoo atakuwa anawika huku bado umelala, hapo jogoo anakukumbusha kuwa uvivu ni miongoni mwa vitu ambavyo vitapelekea ushindwe kutimiza malengo yako. Hivyo ni wakati ambao unatakiwa kuacha uvivu na kuwa mchapakazi ili uwe miongoni mwa binadamu ambao wanakwenda kutimiza malengo ambayo wamejiwekea. Namba 8, jogoo anapowika ni ishara ya tumaini jipya katika maisha yako. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, kwa kuwa usiku unapoondoka na kukaribisha nuru katika uso wa dunia, jogoo ana kawaida ya kuwika. Ndivyo ilivyo, mwanadamu aliyekata tamaa anakuwa katika giza, kwani anakuwa amepoteza uelekeo wa maisha. Hivyo mwanadamu anapokuwa katika wakati huo, alafu ghafla jogoo akaanza kuwika kwenye maisha yake, huo ni wakati ambao jogoo anakuwa anampa ujumbe kuwa ni wakati wa kuwa na tumaini jipya, kwa sababu kuna mambo mazuri ambayo yanakuja katika siku za usoni. Hivyo unapokuwa katika wakati mgumu, wakati ambao umepoteza tumaini, alafu jogoo akaanza kuwika karibu yako, jogoo anakukumbusha kuwa wewe bado ni wa thamani katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Kuna tumaini bado lipo mbele yako. Unaweza kufanya kitu ukaweza kuiondoa hali ambayo inakuletea upweke na hali ya kukata tamaa katika maisha yako. Namba 9, jogoo anapowika ni ishara ya kupewa ujumbe wa kiroho. Mara nyingi jogoo anapowika ghafla akiwa karibu yako, unakuwa unapewa ujumbe kuwa kuna jambo ambalo linaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Hivyo unatakiwa kuwa makini. Kama wewe ni mtu wa ibada, hakikisha unafanya ibada mara nyingi kadri unavyoweza, na mara nyingi ziwe ibada ambazo zinamuomba Mwenyezi Mungu aweze kukupa ufunuo kuhusiana na ujumbe fulani ambao unatakiwa kuupata, ama Mwenyezi Mungu aweze kukufunulia uweze kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwani wakati mwingine jogoo anapowika huwa anamaanisha kuna watu wametangaza vita ya kiroho dhidi yako. Au wakati mwingine jogoo anapowika anakuwa anakutahadharisha uwe makini, kwa sababu kuna kitu kisichokuwa cha kawaida ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Namba 10, jogoo anapowika anakukumbusha kutubu dhambi zako.
Unakumbuka mwanafunzi mmoja alimsaliti Yesu kabla ya jogoo kuwika mara tatu, na mara baada ya jogoo kuwika mara ya tatu, mwanafunzi yule ndipo alipogundua kuwa amemsaliti Yesu, akajikuta ameanza kulia kwa huzuni kwa sababu hakujua kama yangetokea yale ambayo yalitokea. Ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu. Jogoo anapowika anakukumbusha mabaya ambayo umeyafanya, hivyo anakukumbusha kuwa unatakiwa kutubu makosa yako na kumrudia Mwenyezi Mungu. Mimi kwa leo ninaomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na tukutane tena katika video ijayo. Asante.